Hayo yakijiri, muungano wa Kenya Kwanza umekashifu hatua ya kuzuiliwa kwa maafisa watatu waliopewa kandarasi na tume ya uchaguzi IEBC katika uwanja wa ndege wa JKIA. Akiongoza kampeni za Kenya Kwanza huko Kilifi na Mombasa, naibu wa rais William Ruto amedai kuwa hatua hiyo inaonyesha kukata tamaa kwa muungano wa Azimio.
Are going to have a free and fair independent election. We want to tell the Azimio leadership that the IEBC is an independent organization. It doesn't report to anybody. You cannot force them to do things the way you want. You can not force the country to have a manual election. We are going to have an electronic election because that is the only way we will safeguard the vote of every Kenyan.
Wamekuwa desperate mpaka sasa wameanza kuharass wale maofisa wa IEBC na wale watu wanafanya kazi kwa niaba ya IEBC. Nataka nitoe ilani kwa watu wa Azimio. Hii mchezo mmekuja sana. Nyinyi mmecheza na mambo ya uchaguzi na munaifanyia mzaha. Mjue ya kwamba taifa hili hapo awali tumekuwa na shida wakati serikali imeanza kuleta mchezo na kuingiliana na mambo ya uchaguzi.
And we want to tell IEBC and Chebukati, you are independent. We as Kenya Kwanza will not dictate to you what to do. Azimio should not dictate to you what to do. You do your job, because we know that once you do your job, we'll have free and fair elections. Azimio is scared. They know they are going home. Wanaenda nyumbani, si ndio? Ndio sababu wanacheza hii karata.